Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji la 28 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga kimahesabu kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara baada ya sare ya 1-1 waliopata Simba dhidi ya Geita Gold. Unaambiwa kwamba wameweza kurahisisha kazi kuelekea ubingwa wa 28 wa ligi kuu ya Tanzania. Hesabu ziko hivi: Yanga inahitaji alama 4 tu kutoka kwenye mechi 5 zilizobaki ili kutoa ubingwa wa ligi kuu. Katika michezo mitano iliyobaki, Simba wakishinda yote wanaweza kufikisha alama 66, Yanga ikiwa tayari na alama 63 mpaka sasa, na michezo yao mitano bado wanao mikononi. Kwa hiyo wananchi wakipata ushindi katika mchezo dhidi ya Biashara walio hii watafikisha alama 66 ambazo unazungumzia ndio alama zote ambazo Simba akicheza michezo yake basi ndio anakuwa ameweza kufikisha. Kwa hiyo ubingwa uko nje nje kabisa kuelekea kwa upande wa klabu ya Young Africans. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba kuna nyota ambao wanamaliza mikataba yao na wengine watapaswa kuondoka na wengine kuweza kurejea. Miongoni mwa nyota ambao wanarejea ndani ya kikosi cha klabu ya Young African unazungumzia Tuisila Kisinda, TK Master. Unafahamu TK Master alikuwa pale na bado anamalizia msimu wake huu ndani ya kikosi cha RC Berkane. Unafahamu kwamba kule nchini Morocco ndio kwa alikoweza kuondoka, aliondoka yeye pamoja na mchezaji wa klabu ya Simba ambaye sasa hivi yuko Simba, anazungumzia Chama. Wote walikuwa pale kwenye kikosi cha RC Berkane chini ya kocha Ibenge. Miongoni mwa nyota ambao wanaimbwa sana pale nchini Morocco unazungumzia Tuisila Kisinda. Ubora wake umeendelea kuweza kuakisi yale ambao amekuwa akiweza kuondoka, aliondoka nayo hapa ndani ya kikosi cha Young African na kuelekea kule RC Berkane. Sasa unaambiwa Triple C baada ya kuweza kurudi mambo kuweza kuwa magumu, hatimaye pia unazungumzia Tuisila Kisinda na yeye ameweza kuomba kurudi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, na unaambiwa sio tu kwa sababu ya mambo kuwa magumu, bali anahitaji kuja kucheza ndani ya kikosi cha Yanga. Na sasa hivi unakumbuka, unafahamu kwamba Tuisila Kisinda tayari ameshaweza kushinda ubingwa wa kombe la shirikisho akiwa na Berkane, pia ameweza kuvaa medali. Kwa hiyo hii kitu itakuja kuongeza thamani ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kuwa na wachezaji ambao wana uzoefu wa kutosha kuweza kukichezea kikosi chao. Hivyo unaambiwa uongozi wa klabu ya Young African wao wameweza kuridhia kuweza kumrudisha Tuisila Kisinda, na unaambiwa wako tayari kuweza kutoa dau ambalo Berkane wanalihitaji ili kuweza kumrudisha Tuisila Kisinda. Kumbuka huu ni mwendelezo wa usajili ambao unafanywa na klabu ya Young African kwa ajili ya kuweza kuandaa kikosi msimu ujao klabu bingwa barani Afrika. Kumbuka Yanga tayari wameshakata tiketi ya kwenda kushiriki mashindano hayo makubwa kwa sababu wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, na klabu bingwa barani Afrika inatoka nafasi mbili tu ambapo ni mtu wa kwanza na wa pili. Yanga tayari kama nilivyokuambia ameshaweza kujihakikishia hiyo nafasi, hivyo anahitaji kuwa na kikosi imara zaidi kwa ajili ya kuweza kupambania kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kama Haji Manara anavyokuambia, Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu, hivyo wanahitaji mtu makini kama Triple hapa anazungumzia Tuisila Kisinda.